Kazi hizi za kuhitaji kuwa na askofu zilianza tangu tulipopata jimbo mwaka 2015. Mchakato uliendelea na huku tukiandaa mazingira ya kuhakikisha kwamba askofu anapokuja akute baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kwake viwe vimekaa vizuri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba usafiri upo, mahali pa kukaa, maana yake nyumba ya kuishi, lakini na ofisi iwe imekamilika. Kwa leo tunamshukuru Mungu tumekamilisha ofisi ya askofu ambaye tunatarajia labda mwishoni mwa mwaka huu, Mungu akipenda, tunaweza kumpata askofu ambaye Mungu atamuita, na tukimpata ndiye atakayeanza kuitumia hiyo ofisi ya askofu ambayo tumeweka wakfu leo. Niwashukuru wote walioshiriki kwenye ibada hii na Mungu awabariki sana. Lakini kwa upande wa kituo cha afya, kwanza lilikuwa ni dai au maombi ya watu wanaotuzunguka eneo hili la Mkondogwa na Saku. Tangu nilipoingia mimi 2011 walituma ujumbe wa wawakilishi kuomba kwamba kanisa liwajengee hata kama ni kituo, ni hospitali au zahanati, kwa sababu kituo cha afya na zahanati ziko mbali kutoka katika maeneo haya. Kwa mfano kutoka hapa kituo cha zahanati ipo paka Maji Matitu. Kwa akasema tunaopata shida wakati wa usiku tunashindwa mahali pa kukimbilia, lakini kanisa likitujengea hospitali au kituo cha afya tafurahi. Kwa hiyo kwa muda mrefu tuliendelea kufanya mchakato, lakini namshukuru Mungu kwamba leo tumeanza ujenzi ambao tunatamani sana kufikia mwishoni mwa mwaka huu jengo lio limekamilika, tukiandaa hatua zingine za kukamilisha vyombo na kuajiri madaktari na kusajili ili kituo cha afya kiwepo na tuendelee kuwahudumia watu wanaotuzunguka kiroho na kimwili. Kwa hiyo ndio lengo la kanisa na ni lengo la Yesu kututuma kwa ajili ya kutangaza ufalme wake. Nashukuru sana kwa ajili ya haya yaliyopita, na nashukuru wote walioshiriki katika kushuhudia jiwe la msingi likiwekwa katika kituo cha afya. Na Mungu awabariki sana.